Taka kipindi cha kwanza mapema, sasa akapewa.
Aliwakera,
Wewe huwezi kuwafunga Yanga.
lakini mlipoa.
Sio alitukera.
Eh?
Dube amemfundisha kwa dakika 10 tu mbele, mchezaji mkubwa akihama timu A kwenda timu B anapaswa vipi kushangilia.
Eh. Ndio.
Goli zuri kutoka kwenye miguu ya Prince Dube, haja hata kuwahadaa Azam FC na amefungia upande ambao Makolo alikuwepo na Azam FC. Hajawahadaa kabisa.
Okay.
Lakini yule Fei goli la mapema utasema ndio lishaamua mechi dakika ya 90, anakwambia anafanya fanya hivi, anafanya fanya hivi.
Eh.
Sasa yule bwana Fei nimekuja kugundua ukimtoa kiumbe pekee Tanzania, unajua kama unajua mpira, mpinzani akikufunga kwenye dakika 15 za mwanzo, malengo ya kocha yanaondoka yote, mnaanza sasa kutafuta goli la kurudisha.
Eh.
Na uafadhali umekuja baada ya Yanga kurudisha goli kwenye miguu ya Prince Dube, ndio tukapata uhai kurudi mchezoni. Pengine tusingepata lile goli la Dube, pengine mambo yangekuwa magumu. Na kwangu mimi naliheshimu katika magoli manne, naliheshimu goli la Dube kwa sababu ndio limeturudisha mchezoni. Hata Mourinho mwenyewe anafahamu umuhimu wa timu yake kupata goli ndani ya dakika 15. Ukifungwa umeondoka kwenye mategemeo yako kwenye mchezo mzima.
Ngao walioitwaa Simba Lunyasi msimu uliotamatika mbele yenu imerejea, mmeichukua nyinyi Yanga Afrika. Mchezo umeonaje pia?
Tuliimisi sana ngao yetu.
Ala.
Mwaka jana imechezewa, kuna msemaji wa timu ameipakata ngao kama amepakata mtoto wa shule.
Ahmed Ali.
Anakuambia sijui nini.
Semaje?
Sasa karudi kwenye taaluma yake, waandishi, waandishi. Makombe sio ya kwake. Yaani yeye makombe yake ni hizi maiki zenu ndio makombe ya Ahmed Ally.
Eh. Eh.
Yaani ndio makombe ya Ahmed Ally ni aone Ayoma, aone sijui Walinevo, aone Mawenge, aone sijui Kubwa Kuliko, aone Mbenja TV.
Eh.
Yaani haya ndio makombe ya Ahmed Ally. Ndio maana mechi ya Simba ikiisha anashangilia kama amewin trophy kwa sababu ndio tegemeo lake la mwisho.
Eh.
Na msimu ile mbao ambaye aliichukua akawa anaipakata akawa anaibembeleza, imekuja Yanga ili kumuonyeshea hata we don't care, tunaichukua tunaipeleka Jangwani, tunajiandaa kwa ajili ya ligi.
Kiufupi kidogo. Bakiria Yusuf Dabo ndio imemfanya ameula wachuya hii leo.
Hapana, yani hata kama angemchezesha kule nyuma, zamani kuna beki alikuwa anaitwa Kafu, angemweka Kafu, angemweka sijui beki gani Rio Ferdinand, bado Yanga tungeshinda. Yani Yanga wakiona kombe sasa hizi kiwanjani wanakuwa ni next level sana. Nadhani back three yao ni nzuri kwenye timu nyingine, kama Simba walivyokuwa wazuri kwenye timu nyingine na sio Yanga Afrika. Nadhani Yanga tungeshinda kiuhalali. Clement kafunga goli la mwisho kaonyesha kabisa, bwana, we kill it.
Eh?
Clatous Chota Chama. Oh, Chama Yanga wamepigwa. Mmeona pasi ya goli la Clement Mzize.
Ni moja tu.
Mzize mwenyewe, yani Mzize anaonyesha kwamba bwana Clement Chama anipe assist nifunge, kaja akapewa assist kafunga. Haya, Prince Dube, oh, majeraha. Mechi ya kwanza Ngao ya Jamii ameassist dhidi ya Makolo. Mechi ya pili amefunga. Kwa nadhani Dube amesha make discussion clear, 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 clear. Oya, ngoja nikashangilie kombe, kombe, kombe.